Ni moto ulao. Popote pale unapotufuatilia, ninakukaribisha sana sana katika kipindi hiki maalum siku hii ya leo, na tumwombe Mungu kabla hatujaanza kipindi chetu. Jehova Baba wa milele, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza mno. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, maana ni za milele. Ninakubariki mno kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu kila mahali alipo. Ninaomba Roho wako Mtakatifu na nguvu zako za kimbingu, e Bwana, zikamfunike na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, unalituma neno lako lituponye na litutoe katika maangamizi. Neno hili e Bwana likamponye mtoto wako na kumtoa katika maangamizi. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya ufunuo mkubwa ambao amenipa kwa ajili ya kanisa lake, nalo ni kufanya miamala ya kiroho, jinsi ya kufanya miamala ya kiroho. Kipindi kilichopita nilifundisha jinsi ya kufanya miamala ya kiroho, na nilianza kwa kueleza maana ya muamala, kwamba muamala au transaction ni namna ya jambo ambalo linakwenda mara mbili kwa wakati mmoja na kwa thamani ya aina moja. Unapoweka kadi yako benki, inasoma kiasi kilichopo kwenye ATM, na unapochukua kiasi kilichotoka, kile kilichotoka na kile kinachosoma kwenye ATM kinakuwa sawa. Muamala au transaction zimekuwa ni vitu vya muhimu sana katika nyakati hizi. Unaweza ukaona mtu akifanya miamala ya simu, akifanya miamala ya kibenki na miamala kadha wa kadha. Tunapozungumzia miamala ya kiroho kwa ufupi, ni jinsi ambavyo unaweza ukaitumia nguvu yako iliyoko ndani rohoni ili uitoe rohoni iweze kuonekana katika maisha yako ya mwilini. Watu wengi wanaweza kufanikiwa kumjua Mungu kwa namna ya rohoni. Mtu anafanikiwa kuomba na kufunga na kumtaka Bwana kwa namna ya rohoni. Utajiri wa rohoni unakuwa mkubwa, lakini hauendani na utajiri wa mwilini. Kwa tatizo linakuwa hapo. Mtu anaomba sana, ukimpeleka kwenye kukemea mapepo, mapepo yanatoka, lakini hata hela ya kununua kiatu hana. Kiatu kimekaa upande, kisigino kimeliwa, anagonga vyuma chini ya kiatu, lakini bado vinaisha. Kwa sababu gani? Nguvu ya rohoni yuko nayo, lakini ile namna ya kutoa, kufanya muamala wa nguvu ya rohoni ije mwilini imekuwa ni changamoto. Na nilisema nitafundisha funguo 12 za kukusaidia wewe mtu wa Mungu kufungua, kufanya miamala ya rohoni. Nilikufundisha funguo wa kwanza ambao nilisema kwamba ni lazima ujifunze kuiamsha mioyo ya watu kwa ajili yako. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaamsha mioyo ya watu kwa ajili ya watu wake. Aliwahi kuamsha moyo wa Koreshi ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli. Huyu Koreshi akainuliwa moyo, roho yake ikainuka, akawa tayari kujenga hekalu la Mungu wa Israeli kule Yerusalemu. Tukasema kwamba ukijua namna hii, basi utamuomba Mungu kila kunapoitwa leo, kila kunapoitwa sasa hivi, kumsi Mungu yeyote aliye na baraka zako popote pale alipo, aweze kuziachilia baraka zako, aweze kuinuliwa moyo na Bwana. Bwana ainue moyo wa mtu huyo. Kama wewe ni mfanya biashara, tulisema basi uombe Mungu ainue mioyo ya wateja kukuelekea. Tulisema hivi kwamba imeandikwa, mtu mmoja anafukuza watu 1000, lakini watu wawili wanafukuza 10,000. Tulizungumzia namna ambavyo kuna umuhimu sasa wa wanandoa.